Sisi sio watu wa kujisifu kusema kwamba msimu huu tunapata tabu sana. Mechi za kimataifa hazijaanza. Wao mwaka mmoja, sisi tupate tabu ya nini? Miaka minne hawakupata tabu, tupate tabu sisi. Yeye mwaka mmoja hata mchezaji hajacheza. Hao watu wa kujisifu, ndio maana wameweka kambi waende Uturuki, wameshindwa, hela hawana, wanakwenda Morogoro kuchimba viazi. Sisi ndio nielewa. Sasa kule wamepigwa faini milioni 200, kambi kule ina watu wameziwia. Sasa wana wao msimu wanapata tabu, sisi watu wa tabu, si watu wa kujisifu. Labda yeye mwenzetu wa uwezo wake umefikia pale, si tatizo.
Lakini wamesema wameenda Misri kwa ofa.
Opo gani? Kuna opo?
Yaani ofa, TFF wamekufa ofa.
Si mdomo wake, hata kwenye kanga ipo. Hata kwenye kanga ipo. Opo, unapata kupata opo bure. Wewe ndio na wachezaji wangapi wanakwenda kule? Mamilioni mangapi? Kulala, ndege, kula, wale Waswahili walivyokuwa kule. Kundi ngapi unakwenda? Kama mtu unakwenda kule, kama huna hela unakwenda kule. Sio watu wa kujisifu. Mwenzetu kama wakapungukiwa hana hela, sawa sawa, anaweza akakaa hapa akafanya mazoezi akacheza. Haina haja ya kulaumiana. Sasa mwaka mmoja wao wanajisifu wao mwaka mmoja, sisi tunapata sababu mwaka mmoja waliopata wao. Wamefika wapi sasa?
Yanga amesema mpaka 2030 anachukua ubingwa.
Si ndio nakwambia hata kwenye kanga ipo, mechi bado, watajuaje sasa? Sisi sio watu wa kujisifu. Sisi kwanza jina letu na wao tofauti. Wao Yanga, bendera ya CCM sio bendera Yanga na bendera. Mimi nimemaliza, sina zaidi. Hawa hawana mpango bwana. Hao utopolo ndio maana ana majina 10 kidogo. Utopolo, yebo yebo, kanda mbili, gongo wazi. Yote jina la mtu mmoja atakuwa sio. Kwa heri.
Ah, mzee asante.
Asante.
Kusema ni hivi, kwa kuwa Yanga mwaka huu msimu wa 2022 wamepata ubingwa wa ligi kuu, lakini tunachosema mwaka huu si Simba vile naye imejiuliza kwa nini tumepoteza na tumejipanga, na ndio maana Babla alikuwa yeye hawezi kuzungumza yote, anaambia mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kwamba nyie subirini sisi tunachokifanya. Tunajua tulikojikwaa ni wapi. Naona makosa yetu tutayaweka sawa. Na ndio maana tumesajili Simba mwaka huu imesajili. Na ndio maana imeenda kuwaficha Misri. Na tukirudi hao yebo yebo Yanga mbona watakiona? Simba timu kubwa bwana katika Afrika. Asikudanganye mtu. Naona wao Yanga wanaiga tu kila kitu wanachokifanya Simba, wao kama wanaiga tu. Hata hizo kambi walikuwa wanaweka wapi wapi walikuwa wanaweka. Mwaka huu wameshindwa kwa sababu pesa hawana.
Hela zote wamemaliza kwa Aziz Ki.
Wamemaliza kwa Aziz Ki, wamevunja kibubu, wamemaliza kwa Aziz Ki, hawana chochote. Umeona? Na ndio maana Simba hawaiwezi. Ndio maana Simba inaitwa taifa kubwa. Huwezi kushindana na taifa kubwa kama Marekani. Fanya masiala bwana.
Kwa hiyo tukianzia msimu ujao kuanzia ubingwa kafu, Simba mnaweza mkapata nafasi.
Nasema hivi, tunaanza na ngao ya jamii. Tunachukua ile ngao, alafu sasa kivumbi ndo atakiona katika ligi kuu. Kwa sababu Simba imesajili, lengo kubwa sisi sio kuwaangalia hawa Yanga hawatusumbui sisi hawa. Sisi tunaangalia mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo hayo ndio mashindano sisi, na usajili huu Simba imefanya hivyo kwa ajili ya mashindano hayo. Naona sio kuangalia hawa Yanga, sisi hawatusumbui. Yanga timu gani?
Lakini alikufunga kama unakumbuka.
Amenifunga kwa sababu kwa makosa niliyofanya, niliwauza wachezaji wangu, mimi mwenyewe nikawa sina kitu. Na wale wachezaji muhimu niliuza. Na wao ndo pale wakapata njia. Luis nilimuuza, Chama nilimuuza kati ule, na yeye ndo maana akawa amepata njia kwa sababu nilikuwa na mapungufu mbele.
Lakini sasa hivi full mziki.
Full mziki, tena sio wa kupima.
Za ndani kabisa nasikia Manula anaondoka.
Manula aende wapi? Manula keshaongezewa mkataba miaka 2. Aende wapi?
Si nimesikia anaondoka mara atakwenda Azam, mara wao anataka hela.
Pia Azamu aende wapi bwana? Nani Manula yupo, Kakolanya yupo na Salimu yupo, wote wako Misri huko.
Manula yuko national team yuko.
Wanakula bata.
Wanakula bata.
Lakini jana niliangalia Haji Manara alisema kambi yenu haina viwango. Yaani kambi yenu inaonekana ya kawaida sana huko mlipo.
Yule ndio mtazamo wake. Naona. Kwani hata alivyokuwa Simba huko alikuwa anasema hawachukui ubingwa mpaka miaka 10. Sasa mbona walichukua ubingwa mwaka huu?
Sasa wamfanyeje Yanga? Alipokuwa Simba alikuwa anasema Yanga hawachukui ubingwa mpaka miaka 10. Sasa mbona mwaka huu Yanga wamechukua ubingwa? Sasa yule ni maneno yake tu anaongea kama mtu mlopo mzopo tu analopoka lopoka. No. Sasa sisi hatusumbui mtu kama yule. Ndio maana akaambiwa yeye msemaji.
Kwani alienda kuweka Misri kuna utofauti gani na ile Morogoro?
Wamesema hela hauna, umeishiwa.
Hakuna cha hela. Yanga kaangalia mbele. Sawa. Unaenda Misri, sawa, una wiki mbili. Sawa. Yanga kama Yanga na wiki mbili. Sawa. Si unanielewa, na wiki mbili. Akienda Misri ina maana kasha haribu ratiba ya kuja kucheza wiki ya mwananchi tarehe 6. Sawa, akienda Misri anakaa wiki mbili. Tarehe 6 anarudi kucheza wiki ya mwananchi. Tarehe 13 anacheza ngao ya hisani. Tarehe 17 anacheza ligi kuu. Kuna wewe maana kwenda nje ni nini? Hakuna sababu. Weka kambi Morogoro, wakija hapa tunawapiga kama kawaida hawa.
Wanasema hela umeishiwa, labda umezimaliza zote katika usajili.
Dada, tumechukua kila kitu kinachoita, tumekosa tu la Mapinduzi. Tumechukua ngao ya hisani, tumechukua ligi kuu, tumechukua FA, si ndio? Kuna makolokolo kibao ambao yani hela yani zinaingia, wanachama wamejisajili zaidi ya 30,000 na B moja imesimama pale. Tunaishiwaje hela dada kwa kwenda si Uturuki? Hakuna kitu kama hicho.
Kwa hiyo ni kwamba tu hamjaamua.
Hatujaamua ratiba ya Yanga imebana, hatutaki kurudia makosa ya mwaka jana.
Simba Day tarehe 8, lakini mbona yeye mwenzio yeye kaenda?
Yes, anataka sifa. Umeelewa?
Sifa kivipi sasa?
Yule anataka sifa, anataka sifa aonekane kwamba yeye ameenda nje. Mbona alipanga kwenda Marekani akaenda Misri? Kwa sababu kaona kabisa akienda huko mbali mpunga hata yeye mwenyewe hamna. Umeona? Lakini Yanga kaona sisi tuna hela lakini tunaenda Morogoro. Sawa, kwa sababu ya muda uliobaki ni mdogo, lazima tuweke kambi karibu ili kwa sudi mashindano yanayokuja mbele yetu tuwe tushajiandaa na tuwe nyumbani kwetu.
Mashabiki wa Simba wanadai kwamba nanili yule Okra na Aziz Ki, Okra ni zaidi ya Aziz.
Mimi naweza kusema sawa au sio sawa, kwa sababu mimi hapa binafsi huyo Okra nimeanza kumfuatilia zilivyoanza tetesi na msajili, lakini simjui, sijawahi kumuona akicheza, na wenyewe mwanasimu kimuuliza mpaka anakuja hapa labda na magoli mangapi amecheza timu ngapi hajui. Si ndio? Mimi hapa Aziz Ki naweza kumuongelea kwa sababu Aziz Ki baada ya kuja kucheza shirikisho na Simba nimeanza kumfuatilia mechi zake zote. Nikawa nafuatilia naona uwezo wake, lakini Okra kwa kweli mimi sijamuona akicheza.